Know what free is, nigga? What's free? Free is when nobody else can tell us what to be.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Anajua shida zetu.
Toa hiyo takataka, weka the next song.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe.
What Sifuna has done today is speak to what Kenyans have been saying and telling William Ruto. He has said this.
Mheshimiwa Rais, wanasema Waswahili mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi. Kwa hayo mengi nasema asanteni sana na
So after Sifuna utterances, this is what Ruto said. And please listen very clearly, because Ruto, once he says something, he acts on it. And you can tell he is actually very angry about it. Listen to what Ruto said.
Unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda polepole kidogo. Ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Si ndio? So twendeni mosmos.
Clearly, you can see Ruto doesn't want any kind of advice from anyone, even from Sifuna himself. He has actually threatened that if Sifuna continues pushing him to the wall, he will call the founder members and he will discipline Sifuna. And this is exactly what Kenyans are saying. Ruto doesn't want to be corrected. Ruto thinks he is the only person who can advise himself. And this is what the deputy president said in his recent interview.
William Ruto takes no advice. William Ruto advises William Ruto. When you hear that you are presidential advisor, you just get a salary and know what to do. He cannot listen to any advice from anybody.
I know that you can't advise President Ruto. He has advisors, but Ruto advises his advisors on how to advise him.
So if Ruto is even threatening, he's saying, take me slowly. He doesn't want to be corrected by anyone. How can you exist as a government? And if someone tries to advise you, you retaliate. You say, we will take you down. Why?
Unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Si ndio? So twendeni mosmos.
So instead of quelling down the heat from Sifuna, after Sifuna talks about the Butere girls' play that was stopped by the police and by the government, Ruto completely veered off and decided to talk about founding of ODM. And this is clearly to show Sifuna that he can be removed from his position currently as the Secretary General of ODM. And this is exactly what Ruto does to everyone. If you push him to the wall, if you show him that he's wrong, if you try to advise him, he shows you the other way. And that's exactly what happened to the Butere girls in their play. He completely shut them off. He didn't give them audience, and he made them very frustrated in achieving what they wanted to achieve. So this is exactly what is going to happen in any future interaction with the president. If we are going to go against what he believes in and what he thinks is right, he's going to retaliate. And you can see clearly from these clips that Ruto is not really happy to be corrected by anyone. So guys, we know what we are dealing with. Let us continue fighting and don't stop at anything. You have the rights and you have the freedom as protected by the Constitution. No one should come, no president, no leader should supersede what the Constitution says.
60 seconds is not enough for this, but I'll try and be as brief as I can. Today was the late George's funeral. George was the bodyguard of Raila Amolo Odinga.
Sifuna started by injecting and telling the president, harassing Butere girls because you do not agree with what they were expressing in a play is quite ridiculous and unconstitutional. Orengo joins in and continues to inject and gives us a history of the constitution and tells the president this current constitution allows people to criticize you and tell leaders that which they do not want to hear, and they should not be criminalized because of the same. He then proceeded to say that just because unaleta maendeleo kwetu, that is hatustahili kukuklapia, that is our right. And that is how institutions should be respected. But the biggest bombshell of the day was when Kasongo joined the stage. Of course, it started saying the way he has been called name and he could care less. Mr. President, if you didn't care less, why are we still people still being abducted? And then he proceeds to threaten Sifuna that nitakutoa ODM.
Mimi nilikuwa napenda Raila Odinga mpaka nilimupigania, lakini ule mzee ni broker ya kawaida. Sasa mimi nataka kuambia mtoto wetu Edwin Sifuna na kuomba tafadhali, enda uresign haraka iwezekanavyo, sababu hii njama umeshapewa message na Rais William Ruto na Raila Odinga ndiye amepeana hiyo message. Ikitoka kwa rais, hiyo ni ya Raila indirect. Ujue umepangiwa na unapangiwa na hao watu wa maji. Rudi nyumbani mapema, mtoto wetu. Anza kufanya meeting na George Natembeya, Malala, mimi Dennis Wanjala, tutengeneze maneno bure. Tusipofanya hivyo hautaweza. Sasa saa hii juu mumeona saa hii Raila Odinga na William Ruto walikuwa wamevaa suti moja imefanana, one suit. Hey, hey, bawa Manailots wamevaa suti moja imefanana wote wawili, eh? Alafu bado kuna mtu anafikiria ati Nilotes watakuja tena. My friend, hawa watu wako na mission. Mission ya kwanza ni kuhakikisha kuwa William Ruto anapigiwa kura na kule Nilotes. Mimi nawauliza watoto wetu kutoka Western, tafadhali nawaomba tuungane pamoja. George Natembeya ako hapo, tumchukue George Natembeya, tumutengeneze mzuri, akuje kwa high table ili aweze kuongea ili Western tupate maendeleo. Raila Odinga ametuletea umaskini ya kutosha. Kama ni barabara hakuna Western, kama ni viwanda hakuna Western, kama ni colleges hakuna Western. Sasa sisi tunafuata failure wa nini? Mimi nawaomba watoto wetu Waluhya kutoka Western Region, ninawaomba tusipotoshwe na watu wa maji, tusipotoshwe. Tumshike mkono mtoto wetu George Natembeya kwa mkono hivi vile wanampiga vita wakisema yeye ni mkabila. Mtu ajaribu kumguza kama yeye ni mwanaume. Huyu Edwin Sifuna hata kama ako ODM is our son, we are not going to accept anybody to touch our son Edwin Sifuna. Na rais tunakupea warning. Wewe jaribu tu ati mtadiscipline mtoto wetu Edwin Sifuna. Jaribu tu kusema ati munataka kumuondoa SG. Ile siku Edwin Sifuna atapiga tu mdomo virimbi vipap. Sisi Waluhya tuko tayari hapa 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 Nairobi. Waluhya ndio tunapiganga kura na Wakikuyu. Na ndio maana Raila Odinga anajivunavuna sababu anajua kuna kura ya Waluhya hapa Nairobi. Mkimtoa hakuna kura ya Raila Odinga hapa. Hakuna. In fact, tutaleta hata Mkikuyu tumupigie kura, kwani si ni mtoto wetu na ni Bantu. Ai, msituletee bwana. Kama mnataka kumtoa mtoto wetu ati mnamdiscipline mtoe SG, sisi tuko tayari tuungane kama jamii ya Western hapa Nairobi, tukuje pamoja, tufanye nini? Tuokoe mtoto wetu. Tunajua saa hii ako kwa mikono ya mamba, na mamba inaweza mrarua anytime, imuumize, imujeruhi, mtoto wetu asiaionekana. Sisi tunaambia Edwin Sifuna, mtoto wetu, rudi nyumbani, tushikane mkono, tuhakikishe kuwa Luhya Nation iko pamoja. Asanteni sana.
Mimi ni Kennedy Songa Songa na nasema hivi, Enough is enough.
Yes.
Enough is what?
It's enough.
Enough is what?
It's enough.
Kwa vijana wenzangu, mimi nasema hivi, kama watoto wa shule, wale watoto wa shule ndio wameshaona, wacha wasimame na Wakenya. Juu saa hii ukiangalia future yako, ukiangalia hapa tuko na vijana, hapa ni wa vijana, hakuna wazee wako hapa, na hao wazee wamekwamilia kwa hizi viti. Sisi tutaingia siku gani? Niliona huku seneta hapa hapa tu, sijui anaitwa Cheruiyot, sijui anaitwa nani, Cheruiyot anaongea mbaya juu anatembea. Tunataka kumwambie huwezi igusa Natembeya, hawezi fanya nini?
Hawezi gusa Natembeya.
Natembeya oe, Natembeya timu, Natembeya tialala, Natembeya ria. Coming 2027 Ruto anaenda nyumbani, anaenda Maendi, anaenda Maendi.
Anaenda. Anaenda.
Nataka kumwambia hivi, vile tumekatilia saa hii hatutaki Ruto hapa hapa duniani, hata mbinguni Mungu hamtaki.
Kabisa.
Vile inafanyika hapa duniani inafanyika wapi?
Mbinguni.
Inafanyika wapi?
Mbinguni.
Nilimwambia Sifuna hivi, Sifuna, wewe ni kijana mdogo na bado wewe unakaa kama prodigal son. Prodigal son aliomba mali yake akapewa, akaenda, arudi nyumbani.
Akarudi nyumbani.
Nataka kumwambia hivi, bwana, your days is numbers. Toka hapa ODM,
Kabisa.
Akuje nyumbani
toki hapa ODM, rudi hapa kwa Natembeya.
kabisa.
Alisikia Ruto alimwambia aje?
Amemwambia atamtoa kwa ODM.
Atamtoa wapi?
Kwa ODM.
Atamtoa wapi?
Kwa ODM.
Mimi sijasema, Ruto alisema atamtoa wapi?
ODM.
ODM ndio UDA. UDA ndio nini?
ODM.
ODM ndio UDA. ODM ndio nini?
UDA.
Nataka kumwambia hivi, kama Babu Owino ndio anapigwa kwa hii party, what about Sifuna?
Atapigwa tu.
Mtoto wetu atapigwa.
Kama kijana kutoka Lulani anapigwa, Sifuna hujakonda. Bado utakonda. Hati watu wanamwambia hati wewe ndiye party general secretary. Ruto alimwambia hivi, tutakung'oa hapo. Raila aliongea?
Hakuongea.
Nani Mbadi aliongea?
Hakuongea.
Opiyo Wandayi aliongea?
Hakuongea.
Na walikuwa huko. Waona walikuwa wanaangalia Sifuna. Sifuna, hao watu wanakugonganisha na watu wenu. Rudi nyumbani kwenu. Arudi wapi?
Arudi nyumbani.
Na vijana, coming 27 Ruto anaenda wapi?
Nyumbani.
Ruto anaenda wapi?
Nyumbani.
Natembeya juu.
Juu sana.
Natembeya juu.
Juu sana.
Gavana Ria.
Ria.
Babu Ria.
Ria.
Babu Ria.
Ria.
Salasya Ria.
Ria.
Bwana, nikimalizia, I want to congratulate Mr. Salasya. Unaona ile movement ameanza Western? Amesema vijana kwa what? Youth kwa youth.
Yes.
Youth kwa what?
Kwa youth.
Hatutaki ODM na hatutaki UDA.
Yes.
Hatutaki ODM na nini?
Na UDA.
2027 tunaenda wapi?
Nyumbani.
Coach ni Gachagua.
Yes.
As usual.
Yes.
Tuombie Gachagua asigonjeke sasa mpaka 2027.
Yes.
Ulisikia kitu alisema? Ruto ataenda wapi?
Nyumbani.
Dawa yake ni Gachagua.
Kabisa.
Na dawa ya huko Western.
Nimechoka natembea.
Bwana, leo nimekubali Natembeya nacheza namba 5.
Kabisa.
Yaani namba 5 mgongoni.
Defend mwenyewe.
Last man.
Yes.
Gachagua ameshika Ruto. Na Natembeya ameshika Mudavadi na Wetangula. Sasa wanaenda wapi?
Hakuna.
Strike hata mjukuu atafunga tu bao. Na Ruto aende nyumbani.
Rahisi. Yes.
Wa vijana oe. Wa vijana tibi. Wa vijana ria. Walikuwa nasema ati hapa Jacaranda hatuwezi pinga Ruto. Sasa tunapinga ama tumpingi?
Tunampinga.
Tunamwambia nini?
Aende.
Aende wapi?
Nyumbani.
Ruto aende wapi?
Nyumbani.
Ruto aende wapi?
Nyumbani.
Junet aende wapi?
Nyumbani.
Junet aende wapi?
Nyumbani.
ODM nyumbani ama si nyumbani?
Nyumbani.
ODM nyumbani ama si nyumbani?
Nyumbani.
Wa vijana usilale. Lale lale vijana usilale. Bado mapambano mapambano mapambano.
Bado mapambano.
Natembeya usilale. Lale lale Natembeya usilale. Bado mapambano mapambano mapambano. Bado mapambano. Salasya usilale. Lale lale Salasya usilale. Bado mapambano mapambano mapambano.
Bado mapambano.
E babu usilale. Lale lale babu usilale. Bado mapambano mapambano. Wa vijana oe! Wa vijana oe! Wa vijana Wa vijana TV, wa vijana Tialala. Mimi najua coming 2027 mjukuu atasimama MP, Central Embakasi, huyu ndugu yangu atasimama. Na well done, well done wa vijana we. Ruto must do what? Ruto must do what? Ruto must do what? Ruto must do what? Asanteni.
President William Ruto versus Senator Sifuna. I know you've seen those clips by now, and if you don't know which clips I'm talking about, this is what I'm talking about.
Mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi. Kwa hayo mengi nasema asanteni sana na Mungu amlaze George.
Now, the president proceeds to respond to Senator Sifuna in a very weird way, in my opinion. And let me explain why I think it's weird. First of all, props to Senator Sifuna for taking on the issue directly. Aliongea na president live and direct, akamwambia venye situation kwa ground iko na akamwambia venye kuko, you know? And what I thought about this was how the president responded, which was kind of weird, you know? Because this is what the president said.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so naenda polepole kidogo. Ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama.
And if you go back to what Sifuna had said prior, he did not address the president directly. He said, the people around you are the ones who are costing you. Wanakushikia mahandball kila time, and you are the one who is getting in trouble for it. Which is probably true. Hiyo story ya Butere Girls, probably hata president hakuwa anajua. Ni watu tu walikuwa overzealous, wanajaribu kuhandle tu local politics, ma vitu tu za ufala, right? But how the president responded was what shocked me. He said that wewe Sifuna ukiongea mambo yangu kuja pole pole. But in my head I'm like, Sifuna didn't address you though. He addressed the people around you. So unless you're saying you are aware of what was going on or you are directly involved, if I were the president or if I were advising the president, I'd have told him not to respond to that. If he thought Sifuna had a point, he should have reprimanded those people that were part of that thing. You know, atake kujua ni nani alicause hiyo story yote ya Butere Girls na awa reprimand. But telling Sifuna that, because I considered it to be not even a subtle threat, that was a serious threat. That now tuko kwa broad based, my friend, tunaweza kuondoa hadi kwa hiyo ODM. Should Sifuna be concerned? Of course. But it made me think maybe the president did actually know what happened in Butere Girls, because he shouldn't have responded to that. He should have said that hii ni mambo ya siasa, lakini it is unfortunate that those girls were caught up in between politics, and we will address it as we see fit. Lakini kumwambia Sifuna ati aache kuongea mambo yake, kumaanisha hiyo mambo ya Butere Girls ni kama ilikuwa mambo yake.
Edwin Sifuna, nimekuona leo uko Siaya ukijaribu kuambia Kasongo live live ya kwamba anaendesha nchi vibaya, na Kasongo akakujibu akakwambia utajua yeye ndio mwenye ODM, yeye ndio kusema. Edwin Sifuna, unafaa ujiulize hiyo statement inamaanisha aje, ya kwamba Kasongo already ashameza ODM, ashameza Raila. So wewe mahali ODM iko si mahali inatetea wananchi. ODM sasa inatetea tumbo zao. Sifuna ni either uamue ya kwamba uko upande wa wananchi ama uko upande wa ODM. Kabla ufukuzwe huko mbio sana. So sasa simama tu, wacha kukaa kwa fence. Kama uko mahali kuna wananchi simama hapo. Kama uko mahali ODM mahali wanatetea tumbo zao, kaa huko. Wacha kuchanganya Wakenya bwana.
In ODM, I think the only person who is still using their brain, if I may use that word, is Orengo and Sifuna. Because the rest have become cows. Orengo was very infuriated yesterday. He was very angry. He was on the edge as why would you continuously praise and worship the president? And he said, you should count him out. We need such leaders. We need people who can be able to talk to this government and talk to the authorities that be and tell them as it is. And for that, Kudos, Orengo. Thank you.
Mimi kitu ya kwanza nimefurahia, Waluhya wananisikiza na Waluhya wananitambua. Hiyo ndio kitu nimefurahia sana kabla niendelee na point yangu. Mimi nataka kusema hivi, leo nataka kuongelea mtu anaitwa Boni Khalwale. Khalwale, wewe ndio umeleta UDA Kakamega mkiwa na Seneta Malala. Malala, sijui kama Malala ana support Natembeya, sijachunguza, lakini nataka kufanya uchunguzi, nataka Malala na Boni Khalwale wa support Natembeya. Hiyo lazima itafanyika. Waluhya, hiyo lazima ifanyike. Mimi nataka hii kitu ati nyinyi mkishashiba msumbui, hiyo story ishe. Mimi nataka hii mambo ya kuungwa na unga kilo 2 na marafiki zetu wa mlima wanapewa ngiri 5 kila mtu, hiyo story ishe. Hapo sasa ndio tofauti yenu. Ile siku hata nyinyi mtafika bei mnapewa ngiri 4, mtajua sasa nyinyi mmefika kile kiwango na level ya Mlima Kenya. Mimi nataka hivi, Boni Khalwale ukiwa na huyu seneta anaitwa Malala, lazima muungane, na mkishaungana msupport George Natembeya. Mimi nataka Western ikuwe kitu moja, Mungu ikiongozwa na Peter Salasya na George Natembeya. Mambo ya sijui Papa wa Roma, mambo ya ma DVD na nini, hiyo story yote tunataka tumalize na tuzike kwa kaburi la sahau. Hiyo ni point ama si point? Leo point yangu tu yenye nataka kusema ni kwamba Boni Khalwale lazima uachane na UDA, ujiunge na DPK Kenya. Hakuna chama ingine itafanya kazi Western kama si DPK. Mambo ya amani, mambo ya Mudavadi, mambo ya Wetangula Ford Kenya, mambo ya ODM na UDA, hiyo mambo yote inaishia Nakuru. Huko chini hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point.
Where will William Ruto get votes for a second term? Can somebody tell President William Ruto to just go home and say, I'm a statesman, I did one term and did my best and resigned? He should know when to leave the stage. He cannot get any votes. From who? The by-elections in Baringo is going to vote Gideon Moi as the next senator. Na si tafadhali, Ruto has done nothing. It's just a disgrace to the Kalenjin community. Ruto should just bid farewell to the leadership of this country. It's a disgrace.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chew in a bone, a bite, bite. We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them, that one name.